Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tuna moja kwa moja katika hoja ambayo tunaiendeleza kutoka Jumamosi iliyopita kuhusiana na endapo patakuwa na mtoto wa nje. Kumbuka tupigie upato kupatikana mtoto wa nje, lakini kama kumepatikana mtoto wa nje, hali ambayo tumeona kwamba imeleta utata sana katika nyumba nyingi, tunauliza je, upi muda sahihi wa mtoto huyo kuweza kutambulishwa, ima ameletwa, ima ni wa mke ama ni wa mume katika hiyo ndoa. Benjamin Zulu ameanza na yake, lakini kabla tuendelee na yeye nimlete Bi.Msafwari wa kaunti ya Mombasa, tuanze naye alafu Miriam Migomba. Upi muda sahihi, Bi.Msafwari?
Ulikuwa nianze mimi?
Hey,
Sisikii kabisa. Nasema ni mimi nazungumza. Sipati sauti.
Naam, labda pengine tukisubiri kutekeza sauti ya Bi.Msafwari, tuende moja kwa moja kwa Miriam kama atakuwa anatupata. Miriam, tuanze na wewe, tuangalie upi muda sahihi wa wanandoa mmoja wao kutambulisha ama kumwambia mwenzake kwamba ana mtoto wa nje.
Muda sahihi pale.
Na muonekana kuna wengi hii mada leo ameikalia ngumu.
Ni kama hii mada ni ya Benjamin Zulu.
Iendelee. Lakini tutaendelea. Benjamin Zulu.
Unajua
Maanake katika jumbe ambayo nimepitia tunasema kwamba ni muda gani utakuwa sahihi, mtu anakuuliza. Unafikiri atatumia maneno gani mpaka kuridhisha?
Mwanzo kabla ya kwenda kwa muda sahihi, Rashid, mimi ningejiuliza waanzaje?
Benjamin anasema ukimwambia unaonyesha kwamba umekubali kosa. Ukinyamaza watakuendeleza tabia yako.
Ikiwa umeingia kwa ndoa ile tunaita monogamous, sisi wawili, mara nyingi huwa kuna sharti, utakapotoka nje nami ndaondoka, ndaachana na hii ndoa. Kwa hivyo hii kutoka nje kisiri na kupanda mbegu kule msituni huwa ni utovu wa uaminifu. Huu ni kukosa kutimiliza ahadi yako. Watu wengi wanaoa mtu mwenye heshima zake na wanajua hata kubali huu mchezo. Kwa hivyo wanajua watakapotoka wanahatarisha kumpoteza. Lakini hata hivyo wanatoka wakitumai haitaenda mbali sana. Mara yotumiwa ujumbe, zile mbegu ulizopanda zimemea. Na ujue huu mjadala unahusu wanaume kwa sababu mwanamke akikuzalia utalea tu na ujui, sawa? Leo tunazungumzia mwanaume. Mwanamke akikuzalia ni hapo tu.
Hautakuwa na habari.
Hautajua, utalea tu. Utajifanya ndio baba. Kwa hivyo huu sana unahusu mwanaume. Mwanaume anapotoka nje na anajua ule mwanamke niliyemuoa ana heshima zake sana, hata kubali huu. Anajaribu kukanyangia hata akiambiwa ushakuwa baba huko nje. Anajaribu kukanyangia. Shida ni hii. Sasa kuna mke wako na kuna ule mtoto. Mtoto ni binadamu kama wewe na ana haki ya kujua yeye ni wa damu ya wapi. Kwa hivyo unapaswa umwambie na utubu kwamba umekosa. Watu hii ya kwanza ndio wanaepuka kukubali kwamba nilikusaliti, niliondoka nje ya ndoa kinyume na tulivyokubaliana na ninahatarisha kukupoteza. Lakini unapokosa, ukikubali na umenyenyekea, ndio anaweza ondoka, lakini ataona kweli huyu labda hanuii kuendeleza hii tabia. Usipomwambia mtoto afichiki milele. Kwanza wengi unaofanya mpango wa kando na wao ni visirani, wanajaribu kukunyang'anya na hata kusema.
Kuna mtu anasema akiwa ni mtu akija kigundua baadaye kwamba mume amefariki, alafu ambaye kwamba kuna mtoto mahali fulani. Kuna wanawake wanasema kwamba inaniuma, lakini nafurahi kwamba aliniheshimu. Kwa sababu kama angeniambia mimi ingekuwa nimemtanguliza, acha kufa leo, ingekuwa ni labda nimemtanguliza, ametangulia mapema, ingekuwa.
Ingekuwa haja
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaona kwamba pia kule kuficha kuna hakuumizi sana kuliko kumwambia, utamuua ukimwambia kwamba nimekuletea huyu anaitwa Benjamin ndio mtoto wangu hivi na hivi na chukulia hiyo picha, vaa viatu vya yule unayemwambia kwamba leo umebisha, unamwambia mke wangu, kweli nakupenda sana, lakini ilikuwa hivi na hivi, naomba niko chini ya miguu yako. Hakuna maneno mazuri utakayowatumia ambayo yatamfanya aseme nimekuelewa.
Rashid, okay, kuna msemo unasema usilolijua alikuumi. Kuna msemo ule ambao kabla ujue alijakuumiza. Jambo la kuniambia ulilofanya si lenye nauma sana kuliko kufanya kwenyewe. Tafadhali tusi confuse hapa. Wewe kuondoka kukuwa na guts za kufanya hilo tendo ndilo linanikosea na kunikosea heshima kwanza. Kutoniambia ni kunikosea mara ya pili. Kwa sababu unanibeba mjinga. Hata watu wananiona kule nje na wanajua. Wanajua kule mtoto unajifanya hapa, hata kama mimi natokea kwa TV nasema tumeolewa, ndoa inafanya kazi, ni ukweli kuna watu waaminifu, mume wangu ni mwaminifu, na watu wanajua unadanganywa. Utaona umebebwa mjinga. Ukifunguliwa ukweli, Inaonyesha kwamba ameamua kuacha. Usipoambiwa na ugundue, utajiuliza ni wangapi wengine wako kule nje, ama ni wangapi wengine waliavya mimba, ni wangapi wengine alifanya na hii kutokea mimba. Ukigundua ulidanganywa uongo mmoja, huwezi jua ni elfu ngapi za uongo hujafahamu. Na hata kama alikuwa marehemu na umebakia na huzuni, sasa una huzuni ya pili, umemkasirikia marehemu na utawahi pata closure. Mwambie mtu kiwa hai ndio apate closure.
Haya, natumai kwamba Bi.Msafwari kwa hivi sasa anatusikia. Bi.Msafwari, Rashid alikuwa anauliza ni wakati gani mwafaka kuweza kumwambia mwenzako kwamba niliteleza na nikapata mtoto nje ya ndoa.
Na mimi kwa upande wangu nafikiria kama kwa mfano huyu mtoto alipatikana, maanake kuna wengine hupatikana kabla mtu hajaolewa. Kama amepatikana kabla mtu hajaolewa, ni vizuri kabla hajamuoa yule mtu akaweza kumwambia kwamba niko na mtoto mahali fulani. Ukimjulisha ataamua atakuoa akiwa na yule mtoto ama hapana. Maana kuna wengine hawataki mizigo kabisa. Sasa kwa hivyo ukimsema itakuwa ni vizuri, lakini sasa ukinyamaza alafu uje kumsema baadaye, inakuwa ni vigumu. Yule mwanamke hatapata amani na hatapata amani kabisa. Nasema kama mtoto amezaliwa nje ni vyema mtu kumjulisha mwenzake, lakini ukinyamaza italeta shida. Na kwa wale ambao ni wanandoa kwa mfano, alafu uende upate mtoto nje ya ndoa, kama ni mume kuja kuelezea, kwa kweli hili jambo ni nzito sana. Hata kwa mfano kama kwa vile tulivyokuwa tunasema pale mwanzo, mume afe alafu wale watoto waje na yule mke. Kwa kweli hata yule mwanamke badala ule uchungu wa kufiliwa atakuwa ana uchungu mwingine ambao haueleweki ni wa aina gani, ambao una aibu juu yake. Kwa hivyo vizuri ni mimi naona kama vizuri ni mtu kama amefanya madhambi yake hayo, kama atatafuta njia ya kuungama, kama atafanya nini, lakini ile jambo ni zito, litakufanya mke wako hata kuamini maisha. Wajua haya ni mambo ambayo tumeyaona. Kuna wale walijua watoto waume zao wakiwa watu wazima, lakini mapenzi yakapungua mpaka watu wakagawanya bedroom, kila mtu akawa analala kivyake. Kwa hivyo si jambo rahisi hili linalofanywa na mtu kwa mfano kusema kwamba anapata mtoto nje alafu aje kumsema. Na kwa upande wa wanawake, kuna wengine husema mtoto mmoja, mwingine akamficha, akasema akaonyesha wa pili, wa kwanza hamuonyeshi, ama wa kwanza na wa pili unamficha. Ni vyema kumweleza mwanamume uko na watoto anakutaka akuoe akukatae akiwa anajua, kuliko baadaye wanakuwa wakubwa alafu uje kumwelezea kama ni yule bwana. Kwa hivyo mimi nasema kabla ni mapema, na kama umeenda nje ya ndoa wewe mwenyewe utajipanga ulipokuwa waenda, kwani hapa nyumbani kulikufanyaje ndio ukaenda nje. Ni lazima ufikirie vile utayaweka hayo maneno, manake si rahisi, lakini peleka kabla, usiudhi mwenzako zaidi.
Na nataka tuyazungumze manake Miriam, hapa kuna kitu ambacho kilichangia hii mada, kwa sababu huwa kuna vita wakati watu wamefariki, mtoto ameweza kuja. Lakini wewe kwenda kumwambia mke wako kwamba, manake sio kuteleza, kuanguka, manake kupatikana kwa mimba sio kuteleza. Si ni kama umekubali kwamba ile ndoa ivunjike? Kwenda kusema si umekubali ndoa yako ivunjike, ama utarajia jibu gani hapo la kwamba nimekuelewa?
Kwenda kusema unataraji ndoa yako ivunjike, lakini inaweza isivunjike. Chanzo cha huyu mwanaume mpaka kupata mtoto wa nje inawezekana ikawa ni mke yeye mwenyewe. Mke kivipi? Inawezekana ikawa ni mke ana changamoto ya uzazi, ikawa ni mke wana changamoto wao kwa wao. Lakini kama ndoa kuvunjika, kusema kwenda kusema ndoa itavunjika, inawezekana ikawa ni hulka ya baadhi ya wanaume kutokuridhika na mke wake ambaye yuko naye ndani. Hapo ndio ndoa inaweza kuvunjika. Lakini je, ana uhakika gani kama huyu ni mtoto ni wa kwake mpaka atafute kwamba huu ni muda gani wa kwenda kumweleza mke? Kwanza ni lazima ajihakikishie kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, kwenda kupima DNA. Sasa atatafuta namna gani ya kwenda kumweleza mke wake akishajithibitishia kwamba huyu ni mtoto ni wa kwangu baada ya vipimo kutoka. Sasa atatafuta namna gani ya kuweza kujithibitishia kwamba huyu naendaje kumwambia mke wangu kwamba ana mke wa aina gani? Kwa sababu kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke anapenda kuambiwa ukweli na mumewe kuliko kuficha. Anapodondokewa anaona ametengenezewa thamani.
Kwamba mume kamtaka radhi, kwa sababu wanaume kulia ni kitu cha kawaida kabisa pale anapoona amekosa na bado anaendelea kumhitaji mkewe na kukaa naye. Lakini inawezekana ana mwanamke ambaye ni mkorofi. Ndo tunarudi katika ile lugha ya kusema kwamba kila mchuma janga ula na wakwao ama ula na nduguze. Kwa hiyo inabidi yule mtoto ama watoto aende akaambie familia yake kwamba mimi jamani, nimepata mtoto ama nina watoto. Lakini je, wale ndugu zake wanaweza kukubali? Kwa sababu kuna familia ina misingi ya dini. Ehe, hawawezi kupokea mtoto nje ya ndoa, na kuna familia wao hawana misingi ya dini, lakini kupokea mtoto nje ya ndoa hawataki kulingana na heshima ya yule mwanamke ambaye aliyemwambia. Lakini wakati sahihi wa kuweza kueleza kabisa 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 kwamba utaangalia una aina ya mke wa aina gani, na anapoona kabisa kwamba kila akiangalia haelewi, lakini yule mtoto ama watoto ni wa kwake, anachotakiwa kufanya ni kuwatengenezea misingi iliyokuwa sahihi ya kielimu, ya kiafya, ya kimalezi, ili wale watoto wasije kesho na kesho kutwa kuja kuwa watoto ambao wakaja kutupa lawama kwa mama, mama amemtafuta baba ambaye si sahihi, hata kama hawaelewani na mama, lakini yeye asimame kwenye misingi ya kulea mtoto wake, kwa sababu kunaweza kutambulisha kukaharibu ndoa na kunaweza kutokutambulisha kusiharibu ndoa, lakini ukatengeneza misingi. Lakini tunaangalia chanzo cha yote hayo mpaka kupata mtoto wa nje ya ndoa ambapo ana ndoa yake ni nini.
Miriam, kuna mama mmoja hapa ameuliza, anasema Lulu na Rashid, naomba umuulize Miriam, ikiwa mume amezaa mtoto nje ya ndoa, mke ajue kabla ya mume hajamwambia, anafanyaje?
Unasema?
Nasema kwamba anasema ikiwa mume amezaa mtoto nje ya ndoa, alafu yule bibi ndani ya nyumba agundue hilo kabla mume hajamwambia, achukue hatua gani yeye kama mke?
Apige kimya. Apige kimya, mwache mwanaume anahangaika. Piga kimya, yani mwache mwanaume asononeke yeye mwenyewe. Lakini utakapomwambia, kwa sababu mwanaume ukishamwambia tu, una mtoto nje, unafikiri mimi sijui, najua nimefanya nini, yani ndio utafanya kesho amlete na wewe angali bado humtaki. Kwa sababu ukipiga kimya na yeye ataendelea kusumbuka, ataendelea kusononeka. Kuna baadhi ya wanaume wanauliza marafiki zao kwamba da, mshikaji wangu na mtoto nje, lakini natamani kumwambia mke wangu, lakini najiuliza naanzaje kumwambia? Kwa sababu gani mimi nilifanya nikatoka nje ya ndoa? Si kipindi kile cha usafiri, na mimi sasa kila nikiangalia naona nikashindwa kabisa. Kwa sababu mtoto anakuja kwa siku moja, sio kwamba amepangwa. Na yule mwanamke yeye mwenyewe ndo ana utayari wa kusema huyu mwanaume sitaki kuzaa naye, ama huyu mwanaume nataka kuzaa naye, kama yeye mwanamke mwenyewe kabisa anajijua na kujitambua. Kwa hiyo kuna mwanamke yuko tayari kusema huyu mwanaume namtegeshea mimba, na huyu mwanamke asema mimi hapana, sitaki kuzaa kwa wakati huu.
Na Benjamin, kuna mtu amesema hoja hapa, anasema Rashidi, tuambiane ukweli, kama mwanamume ana pesa na aseme ataeleweka. Kama mwanamume anajiamini kwamba ndiye ambaye anamridhisha mke wake sana, aseme ataeleweka. Hivi viwili vikiwa ni dash, nyamaza. Benjamin anasema.
Rashid, ni kweli kuna wake wanaangalia mfuko sana, pesa za huyo mwanaume, uwezo wake wa kifedha, na wengine pia wanaangalia ati anapiga kadanda vipi, kama anacheza muziki vizuri. Kuna wale, lakini mwanamke mwenye heshima zake,
Maanake anasema ukiwa na hivyo atakuelewa.
Si wote. Kuna wanawake wenye heshima zao na anataka mlichoahidiana. Mkataba wetu ni nini? Mkataba wetu ni mimi na wewe. Utakapoanza kujibeba ni kama sikutoshelezi ama mimi sitoshi kwa kujitoa nje, na mimi nitajitoa kwa maisha yako. Kuna watu kama hao, na kuna watu wengine hawajui kwamba kuna wanawake anao uwezo wa, ana heshima zake na hataki kuletewe mambo mengine ndani, magonjwa na stress na shida za akili na wasiwasi na woga, eti unafanya nini kule, lazima nikumulike, siwezi nikakuamini. Hata wakati mwingine wachunguzi simu.
Lakini Benjamin, mfano mimi nikamwambie mke wangu hivyo, unadhani hata kama atanisamee, mfano tuchukulie tuendelee, hiyo ndoa kweli itaishi kama vile zamani?
Maanake kuna hofu hiyo kwamba kweli anaweza kuambia sawa, tumesameana hivyo aliye yaishe, lakini unawake kwamba ndoa itakuwa kama vile ilivyokuwa miaka ya
Labda isitoke, lakini ni uovu. Ile siku uliyotoka nje ndipo ulifaa kujiuliza hivyo. Yakishamwagika yazoleki. Sasa ushatengeneza matunda. Na watu wengine ndio wanaweza tunga mtoto siku ya kwanza, lakini wakati mwingine ni kuchovya chovya. Amezoea, ameshikwa siku ya 40, ni mtindo aliokuwa nao na anachopanda ndicho amevuna. Ulimleta mke wako ukamdanganya kwamba umejitayarisha kuwa kwa monogamous marriage, kwa ndoa ya wawili, kisha kweli hati kule nje bado unadanganya ndanganya. Umepatikana tu na matendo yako. Kwa hivyo wakati umeshazaa mtoto, si kuanza kujiuliza nikisema niliogopa kukuambia usiniache, ungeogopa kutenda ndio usiharibu ndoa yetu.
Najua ukinyamaza, na ukinyamaza pia ni kosa.
Ukinyamaza ni kosa la pili, ni utovu wa heshima, kwa sababu kuna watu wanajua, mtoto mwenyewe anajua, mliyezaa naye anajua na ananiona, unaniaibisha tena. Mimi najipumbaza huku nikiambia watu mume wangu ni wangu peke yangu.
Sasa afanyeje? Maanake umesema
Aseme ukweli, tubu, uachwe ama ukubaliwe. Hakuna ukuwezi kubadilika kama hujatubu. Wacha kuepa ukisema sasa niliogopa, nikisema ungeogopa kutenda. Ulipotenda ushajifunga na hilo jambo. Kujifungua ni kutubu ili upewe nafasi ya utasamehewa ama utaachwa. Kisha Rashid, kumbuke hivi, hii siri ni nzito sana. Unajua ukibeba siri ya kwamba kuna mtoto umeficha, simu yako lazima ukae kama ile pop up, simu uruke, hata uende nayo kwa bafu, hata umetoka ukiwa na sabuni. Watu wametenda sarakasi sana. Amesawa na nguo na alikuwa na ikaringa akakimbia kwa sababu labda ni pop up, anaambiwa mtoto hana diapers, labda anaambiwa ni hivi, kwa sababu ka message peke yake kataribu maisha yako.
Kama alarm.
Rashid, hata wewe mwenyewe utalala ati simu kwa pilo umelala, ati hata unaichunga kuliko your private part. Unaweza toa nguo mbele ya mke wako, lakini uweze toa simu kwa sababu kuna mtoto amefichwa mahali. Wewe mwenyewe ile siri itakupea vidonda hata vya moyo, vya tumbo. Siri yenyewe ni nzito sana.
na je, na kuna mtu amesema kitu
Unajua Zulu ametuonesha traits za mwanamume anayedanganya ndani ya ndoa.
lakini unajua kuna vitu viwili tofauti.
Ehe.
Kuna mtu anampenda, kuna mtu amesema kuna mtu anampenda mke wake kupitiliza kama alivyosema Benjamin, na amekuja amekosa na anatubu kweli kwamba ameweza kukosa, na anajua kwamba ninavyompenda mke wangu na anavyonipenda mimi, nikimpa hizi taarifa nimemuua mke wangu, nikimpa hizi taarifa nimemuua mke wangu, na nikinyamaza nazo naua, najiua mwenyewe na naua ndoa yetu. Kwa hiyo huyu mtu ako katika njia panda sana. Taka tumuelimishe, manake anatutizama kule nyumbani, yeye ana mtoto ambaye yuko mahali na kule anajutia kwa 100% alichokifanya, na anajutia kuweka siri, na anajua jinsi anavyompenda mke wake. Akishasema hii ndoa pia vile vile, mwanzo amemkosea heshima, anajua, lakini pia amemuua mke wake. Kwa hiyo huyu mtu unamwambia afanye nini, Benjamin? Sasa hii wakati amekaa sako kwa bako na mke wake, mada ikiendelea,
Hatokufa. Wacha nikwambie.
sio rahisi Benjamin.
Wacha, si rahisi, lakini wewe ukimwambia ni rahisi na iko na aibu dogo kuliko kuambiwa na wanawake wengine kule nje na kuna kudhihakiwa. Hey, unafikiri unajua, angalia hii hapa. Akikuja agongwe na maadui zake, unaonanga kwa special sana, angalia hii ni nini. Hey, akuja arushiwe maneno na ndio itamuua zaidi. Wewe mwenyewe sasa ushatenda nusu ya makosa. Nusu ya kwanza ni kuondoka.
Na anakiri, anakiri.
Anakiri.
Shida yake ni kwamba anafanya nini baadaye.
Hatua ya pili sasa ni utengeneze nafasi ukuje umweleze kulienda hivi na nikaendi. Sababu ya kwanza, kwa sababu hili kosa ni moto, usipolisema linasambaa, mtoto anakuwa, unaendelea kwenda nyuma ya uinteract na mama yake, ufacilitate hii, ufiche hii, ufichue hii ingine. Usipofunguka unaendelea kumezwa, utatunga mtoto wa pili, utajipata hata pesa unaficha kule, hata mwenyewe umeshikwa na stress, mara uko na pressure, uko na hii na tujui shida inatoka wapi. Kwa hivyo Rashid, ukitubu kosa lako ndio inawezekana ndoa itaishi hapo, lakini it is the only reasonable thing ukishatoka nje, kwa sababu inakukula akili, hata mwenyewe huwezi hata huwezi kuwa free, uko uptight tu kwa sababu chochote chaweza tokea. Mtu amechukua simu yako atazame mpira uliotendeka jana, wewe uko hivi una cross fingers kwa sababu yako na simu yako, na unasema kuna kitu nataka kuangalia, unachukua unajificha tena. Nasema hivi, ukishajipata umepatikana. Na siku nyingine tuongee simu, kwa sababu ukificha mawasiliano huwa uko na siri unaficha.
Kabisa. Bi Msafwari.
Hakuna kitu kingine. Ukificha mawasiliano kuna siri.
Aha, Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema, ndo pale tunasema mke anadharauliwa. Anasema baba wangu alikataa kutambulisha mtoto wangu, mimi mwenyewe nikampeleka huko kwake ofisini. Sasa familia yote inamjua.
Sasa wasi wanaharibu.
Mimi sitangoja
Kisirani wale.
Mbona apeleke na aje ambwale?
scandal mazishini.
Kisirani ndio wao.
Bi Msafwari.
Mbona alete na aje ambwale?
Hao amesema mbaba.
Alimpeleka ofisini. Kumpeleka ofisini. Sasa si huyo baba tayari anajua ni mtoto wake. Yule mke alimtambulisha. Alikuwa kama ni kumpeleka basi ana uaminifu, haogopi, angeenda nyumbani akaenda akamwelezea yule mama, akamwona kama huyo mama atajibu vipi.
Lakini kwa kweli ni swala tunalizungumzia, lakini ni nzito, tena ni nzito sana. Kwa hivyo wale wanaolifanya na wanaosikiza si jambo rahisi, kwa sababu hata mwenzako kama umeenda ukamwelezea, yani ule upendo ulikuwa kwake, yani unapungua kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo ni jambo zito, lakini huyo akwenda ofisini sioni kama kuna jambo amefanya. Ni angeenda kwa mama nyumbani pamoja na baba, basi akaenda akapiga hodi akawaelezea wote kwa pamoja, aone kama angejibiwa vipi. Lakini si jambo rahisi. Mtoto atakasirikiwa, mtoto hana makosa, mtoto hana dhambi, lakini utashtukia kwamba mtoto anawekewa kama yeye ndo alisababisha hayo mambo yote. Kwa hivyo haya mambo ni mazito. Wanaume mnapokwenda kufanya hayo mambo ama wanawake mnapofanya mambo kama hayo, maanake hili jambo liko kwa watu wote. Uangalie kweli ndoa yako uko na haja nayo, na kama huna haja nayo. Lakini kuna wale ambao wanapenda wake zao ama wanapenda waume zao mpaka mchezo kama ni wa nje ni wa nini, hawana haja nao. Kwa hivyo wale wanaofanya mambo kama hayo ni mazito, japokuwa labda mnasherehekea hao watoto mkiwa nje, lakini si jambo la sawa kabisa.
Na twende kwa Miriam, kwa sababu hii issue ni nzito. Na kuna wengi hapo wanasema, wanakuwa wanatoa ushauri, wanasema Rashidi, tafuta pesa. Vitu vingine hakuna kesi, kama una pesa wakati mwingine kuna kesi. Lakini je, swali moja Miriam, nikija nikikwambia kama mke wangu kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi, na alafu mke akwambie nimekubali, nimekusamee, tuishi kama zamani, utaishi? Asitete, akwambie tu sawa, nimekuelewa, tusonge mbele. Panalalika hapo ndani?
Panaweza pakalalika, Rashidi, kama unamuelewa mke wako. Nazungumzia kwa mwanaume. Lakini kama humuelewi mke wako, si rahisi kuweza kulalika kwa sababu hutoamini. Naomba nikupe kisa kidogo. Kuna mtu yeye alifumaniwa. Katika kufumaniwa, yule mke akuongea kitu chochote. Mwanaume akawa anataka kutoa maelezo ili mke amuelewe. Akamwambia yaishe. Lakini yaishe, mwanaume akaona hata akaamua kubeba nguo kila kitu na kuondoka yeye, kwa sababu yule mwanaume mwanamke akamwambia, mimi nimekuelewa. Unajua Rashidi, mapokezi ya wanawake tumetofautiana. Inawezekana mimi mwanamke ndiyo chanzo cha mume wangu mpaka kupata mtoto ama watoto nje. Hizi nyumba zina mambo mengi sana. Nikiwa mimi ndio chanzo, mume kaniomba msamaha na baada ya hapo maisha yaendelee, ni rahisi kupokea. Lakini kama mimi sio chanzo cha yeye, mimi sio chanzo cha yeye kutoka nje ya ndoa, ni hulka yake, si rahisi mwanaume kunielewa baada ya mimi kupokea. Sijui unanielewa Rashid? Kwa sababu hizi nyumba zina siri
Miriam, hapana.
Nakubaliana naye.
kubwa sana. Ndio maana wakati mwingine tuongee ukweli.
Lakini anachozungumza
Ndio maana wakati mwingine mwanaume anaweza kutoka nje.
Kwa haraka haraka,
semi kitu nafikiri anaweza kuwa
Mwanamke hawezi kuwa chanzo cha mwanaume kutoka. Kama utoshelezi nyumbani, mwanamke
anakuwa Benjamin.
kama we tabia yako mbovu mbovu tu.
Benjamin anakuwa. Miriam amezungumza.
hawezi kuwa chanzo.
Miriam ameyazungumza
Kutoka nje ni maamuzi.
anakuwa Benjamin.
Kutoka nje ni maamuzi ya mwanaume, sio chanzo cha mwanamke.
Miriam ametumia tafsida lakini ana ujumbe mzito. Labda tukapata tafuta siku tuzungumze kwa kina zaidi vitu gani ambavyo labda pengine ukivifanya kama wewe ni mke ama ni mume vinaweza changia pakubwa mtu kutoka nje. Kwa sasa hivi tunamalizia mjadala na nafikiri juma lijalo tutaweza kuendeleza mengi zaidi.
Kwa heri mtazamaji.